Asante sana. Lawyer, members of parliament, please come in. Members of parliament, all of them.
Members of Parliament.
Just say. Just say your name. Say your name.
Bwana Rais Mheshimiwa William Ruto, tumeambiwa muda hauko, lakini mimi ningependa kukaribisha hapa Vihiga. Hapa ni nyumbani. Sisi tuko na matarajio mengi sana na kuja kwako, lakini kwa sababu tuna celebrate miaka 100 ya uwepo wa kanisa la PAG, tunazidi kukuomba uzidi kutushika ili tuelekee njia moja pamoja, na hawa watu wote watakusupport, sisi tutakusupport, na tunaomba vile mheshimiwa amesema waive fees ya IDs, tuweze kupata registration ya watu wengi ili tuweze kuregister kura, tukupigie kura ukuwe president term 2. Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, naitwa Nabwera Nabii, mbunge kutoka Lugari, mshiriki wa PAG. Nimezaliwa PAG, nikabatizwa PAG, nikaoa mke kupitia PAG. Mtukufu Rais, na mambo mawili. Ya kwanza, nataka niulize hao wa PAG, mtu akikutendea mema, wewe unamfanyia nini? Si unamtendea mema? Rais amesimama na hili kanisa kwa muda mrefu, tutamtendea mema 2027. Hebu nione kwa ishara yetu. Mwisho, Rais, sisi kama kanisa tuna mpango wa kujenga chuo kikuu cha PAG. Tunaomba utembee nasi katika safari hiyo. Ubarikiwe sana.
Asante sana General Superintendent wetu. Mimi naitwa Mheshimiwa Aladwa, nikiwa Mpentekote kamili, nikishiriki katika Assembly ya Posta, district yangu ikiwa Bahati, Assembly ya nyumbani ikiwa Kunava, district yangu ikiwa Lwangale. Nimebatizwa kwa PAG, Your Excellency, na sisi tuko na wajumbe ama bunge kama 15 wa kanisa la PAG. Na tunafurahi sana kusema asante kwa kutembelea siku ya leo. Ninafurahi sana kwa sababu umetembelea kanisa langu ile mimi nahubiri na hapa ndani, na ni heshima kubwa. Rais, hii si kanisa itarudisha sadaka, hii ni kanisa ya heshima. Rais, kama atatupa kitu ya kusaidia kanisa kujenga kanisa, hakuna haja kurudisha. Sisi ni Wapentekote na tumuombe rais. Na nataka kusema ya mwisho, Rais, Western Province, naona Mheshimiwa Atwoli yako hapa ambaye ni kiongozi wetu. Sisi nataka kuambia kiongozi wetu wa Western Province, mtu asikudanganye na asikuambie ingine, ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Huo ndio kiongozi wetu. Hao wengine wanajiweka maneno, tuko nyuma ya Wycliffe Musalia Mudavadi na tunasema mambo ni two term. Mungu akubariki.
Asante sana Rais, mimi naitwa Jalang'o, mimi ndio mbunge wa Lang'ata. Ningependa tu kuongelesha vijana wenzangu, sana sana Gen Z. Tujiandikishe, tujiandikishe kama wapiga kura. You can't be partyless, voiceless, leaderless and voteless. Lazima tujiandikishe ili 2027 ukiwa na hiyo kadi yako ya kupiga kura, tutakwambia leader ni nani. Leader ni yule masoko anamaliza, barabara anazimaliza, stadium zinaisha na kazi inaendelea. Kila mtu nionyeshe two term ya Mheshimiwa Ruto. Asante sana na Mungu awabariki.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, allow me to congratulate Pentecostal Church in celebrating the 100 years. And allow me to also congratulate the preacher of today, who has preached very well and required of us to be country. Your Excellency, I want to congratulate you for the affordable housing that is happening all over the Republic of Kenya. And let me say this. Sometimes, when you want to help somebody, you must hurt them. It is not the pain you should look at, but the intention of the heart. The intention of the President of the Republic of Kenya is to transform Kenya and make Kenya be part of the first world going forward. Thank you very much. Nani atapatia rais kura 2027? Two term?
Rais wa Jamhuri Mwami William Ruto, all protocols observed. Mimi naitwa Kagesi, mbunge jirani hapa wa Vihiga. Na mimi kwanza ni kukushukuru kwa kupata nafasi ya kututembelea. We ni mtu wetu, we unatupenda, unakuja hapa tunashiriki pamoja very well. So ya pili nataka kushukuru or kupongeza PAG Kenya kwa this milestone. It's a big milestone. 100 years wengine hatutapeta na nyinyi mmepata. So I congratulate you for that. Rais, mimi nataka kusema tu kitu kimoja na nikae chini. Your agenda. Wakati ulikuwa unatafuta kura, ulikuja hapa Nyang'ori vile superintendent amesema, na ukatupatia a transformation agenda. And what I liked about that agenda was the economic agenda. You said you are going to transform education, you are going to transform health, you are going to transform housing, you are going to transform so many things. You have done. But as a student of economics, the way we measure achievements, we measure achievements at the macro level, huko juu, na micro level. Kwa macro level, Rais, you have achieved everything. Kitu tufanye tu ni kuangalia at micro level kwa wananchi hapa, where is the disconnect? If there is a disconnect, tushughulikie hiyo disconnect. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais na wote ambao wako pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Maungu Dickson, mjumbe wa Luanda katika kaunti hii. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niseme ni asante kututembelea hapa kama Vihiga, lakini leo asubuhi nimekuwa na wageni kwangu nyumbani Mheshimiwa Rais, na wakaniongeza jina ingine ambayo sio jina mzuri sana. Manake katika Biblia Chronicles 4:10 kuna mtu aliitwa jina Jabezi, manake ilikuwa ni jina ya uchungu. Kule Luanda wameniongeza jina, sasa naitwa Dickson Maungu Maseno Kombewa Road. Barabara ya Maseno Kombewa ambaye ni mbaya, Mheshimiwa Rais, wamenikumbusha kwamba nikukumbushe, la sivyo itakuwa ni jina yangu ya uchungu. Mwisho kabisa, kufanya makosa sio makosa, lakini kurudia makosa ndio makosa, sio? Sisi tunasema kwamba hawa vijana wengi wako hapa hawana vitambulisho, poteza. Tukiomba kwamba leo hii wakubalie kwamba wapate vitambulisho bila kulipa shilingi 1,000 ili kwamba 2027 tuwe tuko tayari kusema Mheshimiwa Ruto tuta. Asanteni sana. Thank you.
Sawa sawa.
Asante sana, lawyer. Members of Parliament, please come in. Members of Parliament, all of them.
Members of Parliament.
Just say. Just say your name. Say your name.
Bwana Rais Mheshimiwa William Ruto, tumeambiwa muda hauko, lakini mimi ningependa kukaribisha hapa Vihiga. Hapa ni nyumbani. Sisi tuko na matarajio mengi sana na kuja kwako, lakini kwa sababu tuna celebrate miaka 100 ya uwepo wa kanisa la PAG, tunazidi kukuomba uzidi kutushika ili tuelekee njia moja pamoja, na hawa watu wote watakusupport, sisi tutakusupport, na tunaomba vile mheshimiwa amesema waive fees ya IDs tuweze kupata registration ya watu wengi ili tuweze kurejesta kura, tukupigie kura ukuwe president term mbili. Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, naitwa Nabwera Nabii, mbunge kutoka Lugari, mshiriki wa PAG. Nimezaliwa PAG, nikabatizwa PAG, nikaoa mke kupitia PAG. Mtukufu Rais, na mambo mawili. Ya kwanza, nataka niulize hao wa PAG, mtu akikutendea mema, wewe unamfanyia nini? Si unamtendea mema? Rais amesimama na hili kanisa kwa muda mrefu. Tutamtendea mema 2027. Hebu nione kwa ishara yetu. Mwisho Rais, sisi kama kanisa tuna mpango wa kujenga chuo kikuu cha PAG. Tunaomba utembee nasi katika safari hiyo. Ubarikiwe sana.
Asante sana General Superintendent wetu. Mimi naitwa Mheshimiwa ALADWA, nikiwa Mpentekote kamili, nikishiriki katika assembly ya Posta, district yangu ikiwa Bahati, assembly ya nyumbani ikiwa Kunava, district yangu ikiwa Lwangale. Nimebatizwa kwa PAG, Your Excellency, na sisi tuko na wajumbe ama wabunge kama 15 wa kanisa la PAG. Na tunafurahi sana kusema asante kwa kutembelea siku ya leo. Ninafurahi sana kwa sababu umetembelea kanisa langu ile mimi nahubiri na hapa ndani, na ni heshima kubwa. Rais, hii si kanisa itarudisha sadaka, hii ni kanisa ya heshima. Rais kama atatupa kitu ya kusaidia kanisa kujenga kanisa, hakuna haja kurudisha. Sisi ni Wapentekote na tumuombe rais. Na nataka kusema ya mwisho, Rais, Western Province, naona Mheshimiwa Atwoli yako hapa ambaye ni kiongozi wetu. Sisi nataka kuambia kiongozi wetu wa Western Province, mtu asikudanganye na asikuambie ingine, ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Huo ndio kiongozi wetu. Hao wengine wanajiweka maneno, tuko nyuma ya Wycliffe Musalia Mudavadi na tunasema mambo ni two term. Mungu akubariki.
Asante sana Rais, mimi naitwa JALANG'O, mimi ndio mbunge wa Lang'ata. Ningependa tu kuongelesha vijana wenzangu, sana sana Gen Z. Tujiandikishe, tujiandikishe kama wapiga kura. You can't be partyless, voiceless, leaderless and voteless. Lazima tujiandikishe ili 2027 ukiwa na hiyo kadi yako ya kupiga kura, tutakwambia leader ni nani. Leader ni yule masoko anamaliza, barabara anazimaliza, stadium zinaisha na kazi inaendelea. Kila mtu nionyeshe two term ya Mheshimiwa Ruto. Asante sana na Mungu awabariki.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, allow me to congratulate Pentecostal Church in celebrating the 100 years. And allow me to also congratulate the preacher of today, who has preached very well and required of us to be country. Your Excellency, I want to congratulate you for the affordable housing that is happening all over the Republic of Kenya. And let me say this. Sometimes, when you want to help somebody, you must hurt them. It is not the pain you should look at, but the intention of the heart. The intention of the President of the Republic of Kenya is to transform Kenya and make Kenya be part of the first world going forward. Thank you very much. Nani atapatia rais kura 2027? Two term?
Rais wa Jamhuri Mwami William Ruto, all protocols observed.
Mimi naitwa Kagesi, mbunge jirani hapa wa Vihiga. Na mimi kwanza ni kukushukuru kwa kupata nafasi ya kututembelea. We ni mtu wetu, we unatupenda, unakuja hapa tunashiriki pamoja very well. So ya pili nataka kushukuru or kupongeza PAG Kenya kwa this milestone. It's a big milestone. 100 years wengine hatutapeta na nyinyi mmepata. So I congratulate you for that. Rais, mimi nataka kusema tu kitu kimoja na nikae chini. Your agenda. Wakati ulikuwa unatafuta kura, ulikuja hapa Nyang'ori vile superintendent amesema, na ukatupatia a transformation agenda. And what I liked about that agenda was the economic agenda. You said you are going to transform education, you are going to transform health, you are going to transform housing, you are going to transform so many things. You have done. But as a student of economics, the way we measure achievements, we measure achievements at the macro level, huko juu, na micro level. Kwa macro level, Rais, you have achieved everything. Kitu tufanye tu ni kuangalia at micro level kwa wananchi hapa, where is the disconnect? If there is a disconnect, tushughulikie hiyo disconnect. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais na wote ambao wako pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Maungu Dickson, mjumbe wa Luanda katika kaunti hii. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niseme ni asante kututembelea hapa kama Vihiga, lakini leo asubuhi nimekuwa na wageni kwangu nyumbani Mheshimiwa Rais, na wakaniongeza jina ingine ambayo sio jina mzuri sana. Manake katika Biblia Chronicles 4:10 kuna mtu aliitwa jina Jabezi, manake ilikuwa ni jina ya uchungu. Kule Luanda wameniongeza jina, sasa naitwa Dickson Maungu Maseno Kombewa Road. Barabara ya Maseno Kombewa ambaye ni mbaya, Mheshimiwa Rais, wamenikumbusha kwamba nikukumbushe, la sivyo itakuwa ni jina yangu ya uchungu. Mwisho kabisa, kufanya makosa sio makosa, lakini kurudia makosa ndio makosa, sio? Sisi tunasema kwamba hawa vijana wengi wako hapa hawana vitambulisho, poteza. Tukiomba kwamba leo hii wakubalie kwamba wapate vitambulisho bila kulipa shilingi 1000 ili kwamba 2027 tuwe tuko tayari kusema Mheshimiwa Ruto tuta. Asanteni sana. Thank you.
Sawa sawa.